Mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana hapa na shabiki la CAF kwenda kuzungumzia maswala ya Simba yao. Wenyewe wanakuambia ubaya ubwela, wako kileleni, baridi kali, hawataki kushuka kileleni. Eh bwana, shabiki la CAF, mambo vipi?
Mambo fresh. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza tena kukutana na Mnyasa Media, sehemu bora ambayo mimi naikumbuka kwa siku za karibuni.
Mm. Eh.
Nilitoa hadi sayansi ya mpira Elie Mpanzu atafunga, lakini ilipofika siku yake akafunga.
Eh.
Yaani kitu ambacho kimenifariji na kinanipa furaha kweli kweli, na licha ya kufunga tu kwamba imetuhakikishia wana Simba tumelegea kileleni kwa furaha na kuona upande wa pili wakiwa wanaongea maneno ya kashfa na kwanza kusukumana sukumana baada ya kuona Simba imelegea kileleni.
Eh. Mm.
Na ile Simba imelegea kileleni rasmi.
Mm.
Kwa hiyo ina maana Simba sasa hizi tunaongoza misimamo miwili ya ligi tofauti tofauti.
Mm.
Kwanza tunaongoza ligi Tanzania bara ambayo ni ligi kuu, NBC Premier League, lakini pia tunaongoza ligi ya CAF Federation Cup katika hatua ya makundi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo msimamo tunaongoza sisi. Kwa hiyo sasa hizi ni furaha kabisa. Na kule juu jamani kuna baridi.
Ah.
Kule juu kuna nini? Kuna baridi.
Eh.
Tunaomba masweta twende nayo juu.
Ah bwana.
Kule kuna baridi.
Kwa hiyo wana Simba sasa tumejisikia baridi sana kali yani.
Yaani wana Simba sasa hizi unajisikia baridi kwa sababu sehemu ambayo tuliopo ni zaidi ya mlima Kilimanjaro.
Eh.
Yaani tunajua zaidi ya mlima Kilimanjaro alafu kuna barafu sana kule.
Eh.
Kuna serereka tu kuja chini na nini. Kwa hiyo nakupitia sisi kama wanashabiki wa Simba, wanachama wa Simba tunajisikia baridi kweli kweli, na ndio maana sasa hivi tunakuta hapa tulipo tuna furaha tofauti na yaani mtu yoyote duniani ukimuuliza akikwambia nina furaha basi ujue shabiki wa Simba.
Mm. Kwa ndio ubaya ubwela huu.
Yaani ndio huo ubaya ubwela. Mtu yoyote duniani ukimuuliza akimwambia bwana mimi nina furaha basi utakuta ni shabiki wa Simba.
Eh.
Hakuna tena mtu mwingine ambaye mwenye furaha kwenye dunia hii hapa.
Kwa hiyo nyinyi mlifurahi sana Young Africans kutoa sare dhidi ya JKT Tanzania.
Yaani siku ile tulifurahi, lakini kitendo cha kufurahi tumezidisha zaidi ya furaha, lakini kitu ambacho mimi kinaniuma zaidi furaha yetu, lakini pia kuna baadhi ya vitu havikwenda sawa kwenye mchezo wao pale, vitu ambavyo havikwenda sawa kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo, kwamba baada ya Yanga kupata sare kunakuwa na tabia ya interview ya waandishi wa habari, aidha kwenda kwa viongozi au kwa mashabiki wao ambao wao wana wanachama wao.
Eh. Vitu gani hivyo bwana shabiki la CAF? Eh. Mm.
Lakini kitendo ambacho kilichofanywa na Engineer El Said, hii inajidhihirisha wazi kuwa kwamba wale steward wanaagizwa kufanya, kwamba engineer baada ya kutoka ndani, baada ya kupata matokeo ya sare, alikuwa kuna mwandishi alikuwa anataka kumfanyia interview, unanielewa?
Mm. Mm. Engineer, kwani engineer kafanyaje tena? Mm. Mm.
Akajua akiwa amesindikizwa na steward mmoja ambaye jina lake mimi kwa binafsi siwezi kumfahamu.
Mm.
Yule steward alionekana akimsukuma mwandishi asimfanyie engineer interview, na kati kitendo sio kitendo cha mpira.
Ah bwana shabiki bwana. Ya kweli hayo shabiki?
Yaani hiyo ni kweli, iko serious na kiko kipande mtandaoni kipo kinatembea.
Ah bwana. Mseme mkaanza nyinyi kuwavamia tu watu wa Yanga kwanza kuwalaumu.
Hatuwavamii, tunawaambia ukweli.
Eh.
Kitendo alichokifanya engineer sio kitendo cha mpira wa miguu.
Maana nyinyi ni watani wa jadi, maana hamkawi kurushana maneno nyinyi.
Sisi sio hiki tunachokizungumza sio utani wa jadi na ni tabia yao.
Eh.
Kitendo kile kimetupelekea sisi kuamini kuwa kwamba steward wale wanaagizwa kufanya kitu kama kile, na ndio maana mimi kwa hoja yangu ya msingi huwa nawaambia kwamba engineer sio mtu wa mpira, engineer ni mtu wa majengo.
Ah. Ah bwana. Eh.
Na ndio maana alishindwa kwenda kujibu maswali ya mwandishi, akaamua atumie nguvu, na kitendo kile cha masteward wa Yanga kuwaonea waandishi wa habari pamoja na mashabiki kinajirudia mara kwa mara, na tena cha aibu zaidi kimeenda kutokea mbele ya rais ambaye yeye ni mmiliki wa klabu, ni kiongozi wa kile klabu.
Wewe. Ah.
Unanielewa? Inakuwaje naona kufanya hii? Ndio maana inakuja maana halisi ya klabu ya Bwaga Bwaga pamoja na Vyura, kwa sababu unaonekana upeo wao wa ufahamu ni mdogo na wanaleta ujinga kwenye mchezo wa mpira. Kwa sababu mimi nilitarajia yeye baada ya kuwa mkemeaji anakwenda kuwa mlizikaji wa kufanya lile tukio kwa mwandishi wa habari. Na alafu isitoshe mwandishi huyo huyo wiki ijayo anamuita ili akamfanyie interview ili wa mashabiki wake wapate taarifa kupitia waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari ndio wanatoa taarifa zinazotoka kwa viongozi wetu wa klabu au za serikali. Kwa hiyo maana sisi tunawategemea waandishi.
Mm.
Sasa kama mwandishi wewe unamuona anafanyia kitendo cha haramu kwenye media, wewe unakubalije?
Mm. Kwani au shabiki la CAF na mashabiki wa Simba mnakuwa na chuki binafsi tu na viongozi wa Young Africans?
Sio chuki binafsi, tuna matukio mengi muhimu ambayo tunayaona. Kwenye mechi yao ya ubingwa kuna mwandishi katoka damu uwanjani kapigwa na Steward.
Mm.
Kuna mechi hapa ya wao na SMI kuna Dr. Mohamed kapigwa. Kuna mechi hapa na Alali Mdumani, mshabiki wao wenyewe wa Yanga aliyekuwa anasema ukweli kuwa kwamba huyu mtu wa majengo jambazi, wamempiga na vibao kabisa vinaonekana.
Mm.
Juzi yeye mwenyewe binafsi anasukumwa, tumeona. Na mimi nilijua binafsi yeye ndo atakuwa mkemeaji. Sasa kama Steward anamsukuma mwandishi na yeye ndo anamuona na yeye taarifa zake anategemea kuwatumia waandishi, inakuwaje na baki kimya?
Lakini yale ya Benjamin Mkapa, si Ally Kamwe afisa habari wa klabu ya Young Africans aliweza kuingilia ile swala la Dr. Mohamed. Ninyi mnaendelea kukuza tu ya mambo.
Barua ya Yanga iko wapi? Wanakemea lile swala. Kuna barua ya Yanga hapa imetoka kwamba wanakemea swala.
Kwa hiyo watu wa Simba mnataka wakemewe hadharani yani.
Akemea hadharani, ndio kuto kukemea kwao, na ndio maana jana injinia kajuzi kalifanya hadharani yeye mwenyewe kwamba kashindwa kukemea na limefanywa hadharani mbele yake, na yule steward anayewalipa ni yeye bosi wa klabu.
Ah.
Sasa kama bosi wa klabu na unafanya, na cha ajabu zaidi kama nilivyokuambia, Wao wanategemea waandishi wa habari ili kuficha taarifa zao. Sasa kama waandishi wa habari wananyanyasa, taarifa hizo watafikia wapi mashabiki wao na wanachama?
Bwana, Yana ukweli hayo bwana?
Haya tunayozungumza na ukweli na anaufahamu kabisa. Mimi binafsi kile kitendo kilichofanywa na bwana engineer siwezi kuridhika kamwe, na nitaji kama ninachosema ni kitu kimoja. Sisi mashabiki wa Simba tunafahamu haki ya waandishi wa habari pamoja na mashabiki na wanachama. Kwa hiyo tutakuwa tuko sahihi. Ikitokea tena tatizo kama lile, tutakwenda kuishaki klabu ya Yanga kwa kufanya fujo katika viwanja vya mpira wa miguu sehemu tofauti tofauti. Tutaanza na Benjamin Mkapa na Meja Samuel. Zile ushahidi wote upo ambao inaonyesha video wao wakifanya vitendo hivyo. Wameanza kwa waandishi wa habari mpaka mashabiki. Hiki kitendo kwenye mpira wa miguu hakiwezi kuwa stahili. Kwa sababu gani? Tulitarajia lifanywe na mashabiki, lakini mpaka viongozi, watu wanavifanya viongozi wakiwa wanaviona na wameamua kukaa kimya. Hili ni swala la aibu kwenye mpira wetu. Sare ni nini? Umetoa sare na SMI, kwani sare ni Yanga mara ya kwanza kupata? Tumepata sare kibao.
Kwani sare ndio sababu ya wao kufanya hayo unayosema?
Sare ni sababu ya wao kufanya hivyo, kwa sababu
Lakini pengine engineer hakuwa lazima mdole kuzungumza.
unatakiwa useme, sio kumsukuma mtu. Bwana, mimi siwezi kuzungumza.
Kwani mwandishi alisukumwa?
Alisukumwa na Seward. Alisukumwa na Seward. Mwandishi alisukumwa na Seward. Na hii inakuja jeuri ya kwenye nembo yao, kwa sababu nembo yao ina mandonga. Kwa wanajikuta ni watu wa boxing box na wala sio watu wa mpira. Kwa watakiwa wabadilike. Watakiwa turudi sasa kwenye mpira. Na sare sio kitendo cha kufanya wewe ufanye matukio ya ajabu. Unanielewa?
Kwa hiyo watu wa Simba nyinyi mnakereka sana na hili swala.
Yaani watu wa Simba ni watu wa mpira, na hautakuja kumuona Ahmed Ally Steward anampiga shabiki yoyote wa klabu yoyote mbele ya Ahmed Ally, hakuna. Utakuja kumuona Steward anampiga shabiki au mwandishi wa habari mbele ya Bwana Mangungu. Hakuna Steward atakayerusha ngumi mbele ya tajiri Mohamed Dewji yuko pale, Steward anarusha ngumi, iko kitu kiwezi kutokea, ni alama kwa klabu ya Simba.
Kwani wewe wakati unaonana na bosi Mohamed Dewji kwa mara ya kwanza kabisa, masteward wake, walinzi wake walikuzuia?
Yaani hata yani kwanza nilipewa karibu kwanza. Yaani nilipewa karibu kwa sababu ya heshima. Unanielewa? Na Mohamed Dewji huwa anaonana na mtu yoyote kwa wakati yoyote. Mimi nilipoonana na tajiri Mohamed Dewji nilipewa heshima, na ninaamini ingekuwa ninaonana na engineer ningekula mpaka viatu na mangumi. Kwa sababu si watu wa mpira, lakini Mohamed Dewji pamoja na
Unasemaje sio watu wa mpira wakati wako wanaongoza klabu Young Africans, timu ambayo ni wapinzani na masimu kabisa wa Simba Sports Club?
wale sio wale wanaongoza klabu ya Yanga, wanaongoza watu ambao hawajielewi. Ushanielewa? Wale ni watu wa ngumi na sio watu wa mpira. Ili ujue watu wa ngumi hata kadi zao za wanachama hazina uhalali za kuwa kadi ya wanachama. Mtu analipa shilingi 29,000 kwa mwaka, ana haki ya kumpigia kura rais wake. Unaona hiyo kabu au sio uhuni huo? Haki moja ya mwanachama ni kupiga kura miongoni mwa haki, kwa sababu unamchagua kiongozi ambaye anakuhitaji.
Kwani nyinyi watu wa Simba ya kwenu mmeyamaliza?
Nani sisi ya kwetu? Sisi ya kwetu yako salama. Umenielewa? Ya kwetu yako salama, na ndio maana unakuta sisi mashabiki wa Simba ukisikia mkutano, mwenye kadi ya haki ya wanachama anakwenda kufanya mkutano. Yoyote anaruhusiwa kwenda kwenye mkutano. Mangungu anachaguliwa, alikuja watu wa muhula wa kwanza, wakaja watu wa muhula wa pili. Lakini wao wanakwenda watu 500. Sasa watu 500 kama una bukubuku, si unaweza wakaba kama kwa wajumbe ndio. Watu 500 ni wajumbe ndio.
Shabiki la CAF. Mbona mimi sikuelewi shabiki la CAF una
Watu 500 ukiwaita ndani ni wajumbe ndio, lakini angechukua haki ya wanachama wote kupiga kura, mimi siamini kama engineer angekuwa madarakani mpaka sasa hivi. Mimi sinakwambia
Kwa hiyo unamaanisha nini?
kwamba ninachomaanisha ni uhuni, na ndio maana wanakuwa wauni wauni.
Bwana.
Wanachokifanya ni uhuni, na ndio maana wanakuwa wauni wauni. Wewe mwenyewe si unaona? Wewe mwenyewe mazingira unaona. Kama mimi ninachokisema uongo, si mmeona Seward Benjamin Mkapa? Si mmeona wapi? Walikemea wapi?
Lakini alikaa alikemea lile swala bwana.
Barua ya kukemea iko wapi ya klabu ya Yanga?
Lakini alishughulikia pale pale uwanjani bwana.
Alishughulia pale pale uwanjani, mbona tumempeleka mpaka polisi yule Seward?
Au nyinyi watu wa Simba mmempampa mwa Dr.
Ngoja kwanza.
Mo ili aende huko?
Ngoja kwanza ili ujue uharamu wa matukio. Ally Kamwe alikosea, barua aliombwa wapi? Si aliomba kwa barua wazi. Mbona ile alilokosea hajaomba barua na barua hajaandika barua kuomba radhi? Kuna maneno hapa anakosea, huwa wanaomba radhi kwa barua. Bwana, tunaomba radhi mashabiki na wanachama na wapenzi wa mpira kwa hiki kilichotokea. Na ndio utaratibu wote duniani uliopo. Peji ya klabu haijaomba radhi wala injinia hajawahi kujitokeza kuomba radhi kwa yale ambayo anayafanya. Kwa hiyo maana haya ni makusudi na ni maagizo ya wao kuyafanya. Kwa hiyo tunaambiwa wale sio watu wa mpira, ni watu wa boxing. Kwa hiyo tunataka waende kwenye box, watu waachie mpira wetu. Mimi ndio nakwambia, watu waachie mpira waende kwenye box.
Kwa hiyo watu wa Simba nyinyi mko sawa kabisa.
Watu wa Simba hatuko flat, na ndio ili uhakikishe hivyo. Hata Ahmed Ally akiwa uwanjani, niambieni mara ya mwisho Ahmed Ally akimsukuma mwandishi kwenye interview ni hakuna, lakini Ally Kamwe ashawahi kumfukuza mwandishi kwenye interview. Hiyo data zipo. Data zipo. Watu wanaishi na data. Umenielewa? Tena kwa sababu ya matokeo. Matokeo nini?
Labda anakuwa hana muda wa kuzungumza wakati huo.
Ubinadamu kwanza. Muda nini sasa? Muda mwambie mtu mimi sina muda, sio namsukuma. Alifukuzwa mtu Benjamin Mkapa pale, eti kisa karekodi video ya mazoezi ya Yanga, afanya mazoezi. Unamwambia ametumwa, ametumwa na nani? Mtanzania mwenzio unamwambia ametumwa. Yaani Mtanzania mwenzio mwambie ametumwa na unamjua sasa mwandishi wenyewe kila siku uko naye anajua kufanya interview kwako wewe. Unamwambia nita video ndio utapigwa kuna masewadi. Wewe umetumwa, unamwambia je ametumwa. Kwa haya matukio jamani, sisi kama mashabiki wa Simba hatuyataki kuyaona kwa sababu huwa tunayaona kila siku na tumegundua wazi kuwa anayetuma ni rais wao wa matukio. Yani anayetuma haya matukio ni rais wao.